Samuel Wado ni afisa mtendaji mkuu wa Benki ya Uchumi. Leo tunayo furaha kubwa sana, tumekutana hapa benki kwa lengo la kupokea hundi kutoka kwa kampuni ya BUMACO Insurance, na hundi hii ni maalum kwa ajili ya malipo ya bima ya mteja wetu ambaye kwa bahati mbaya alifariki dunia, lakini bahati nzuri katika kitu cha msingi alichokuwa amekifanya ni kukata bima ya maisha. Kwa hiyo bima ya maisha inamrejeshea, inamlipia deni pale ambako kwa bahati mbaya mteja amefariki. Kwa hiyo mteja wetu huyu ambaye alikuwa anajishughulisha na biashara katika sekta ya utalii na bahati mbaya aliugua akafariki, na bima imeweza kulipa kile kiasi ambacho alikuwa anadaiwa. Kwa hiyo hii ni hatua nzuri na muhimu sana kwa wateja wetu, na tunaendelea kuwahimiza kwamba ni vizuri wakakata bima ya maisha kwa sababu wote hapa duniani tunapita na hatujui siku ambayo itafika mwisho wetu. Kwa hiyo ili kuwatengenezea uendelevu wale ambao wanaendeleza zile biashara, ni vizuri tukawa tumekata bima ya maisha. Mteja wetu huyu yeye alikuwa katika sekta ya utalii na alikuwa amewekeza sehemu kubwa sana kwenye hoteli. Kwa hiyo mkopo aliochukua ulimwezesha kuanzisha biashara ya hoteli na hoteli kubwa tu ambayo inaendesha kwenye shughuli za kitalii. Kwa hiyo hichi kilichotokea baada ya baba kufariki, ina maana ile biashara ingeweza kuyumba. Lakini kwa hiki ambacho kimefanyika kupitia bima, mteja hayupo lakini biashara itaendelea. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa sana, na ndio maana tumekutana hapa kwa ajili ya kupokea hundi hii kwa ajili ya kurejesha zile gharama au marejesho mkopo aliokuwa anadaiwa mteja wetu. Kwa hiyo tumekutana hapa kwa ajili hiyo, na nitoe wito kwa wateja wetu na wadau wote wa Benki ya Uchumi pamoja na BUMACO Insurance waendelee kutumia hizi huduma za bima, kwani zimekuwa ni faraja zinapotokea majanga kama haya. Kwa hiyo bima zote ni muhimu sana katika maisha, bima ya maisha na bima ya vifaa ambavyo tunavitumia, tuna magari, tuna nyumba. Majanga hayana kinga, lakini tunapokuwa tumekatia bima basi inatusaidia angalau kuwa katika mazingira ambayo ni mazuri zaidi.
BUMACO Life Insurance tunashukuru sana kuwa tumemwezesha mteja au familia ya mteja kutoyumba baada ya kupata janga la kifo la baba yao ambao ndio alikuwa msimamizi mkuu na mwanzilishi wa hiyo biashara. Kwa hiyo napenda tu niwakumbushe wananchi umuhimu wa kukata bima, na tunawahakikishia kuwa bima ni jambo zuri ambalo linalipa na linamsaidia sana mteja au mkata bima aweze kuwa na uendelevu aidha wa biashara, miradi yake au pia familia yake pale anapopata janga. Linaweza likawa tu sio janga lazima la kifo, lakini linaweza likawa ni janga la ulemavu wa kudumu au janga la ugonjwa usiotibika kama tunaita critical illness, au pia likawa tu ni majanga mengine, kwa mfano mtu amezeeka akashindwa kufanya kazi, bima inasaidia. Kwa hiyo karibuni sana kwenye kukata bima. BUMACO Life Insurance tunawakaribisha, na hii ni evidence tu moja ya mambo ambayo bima inafanya. Bima ni ahadi na ni mkataba. Huyu alikuwa amekata bima kwa ajili ya kulinda mkopo wake dhidi ya kifo au hayo majanga mengine, na kwa bahati mbaya lile janga limetokea, na sisi kama kampuni ya bima tumetimiza ahadi yetu ya kulipa ule mkopo wote uliokuwa umebakia. Kwa hiyo kama mnavyoona mkopo ulikuwa umebaki milioni 266 na tumeilipa yote kwa mkupuo. Kwa hiyo ina maana familia yake haina wasiwasi kuwa labda wamebakiza mkopo au biashara itayumba. Hapana, wanaendelea. Mkopo sehemu yoyote, labda umechukua kwenye bank hapa Uchumi au kwenye taasisi za mikopo kama microfinance ambazo zimesajiliwa vizuri, ni kwamba unatakiwa ukatiwe bima. Hiyo pia ni sheria. Tuko hapa na msimamizi wa bima anaweza akaeleza, lakini pia ni sheria ya Benki ya Tanzania. Kwa ukichukua mkopo inabidi ukatiwe bima ya mkopo dhidi ya hayo majanga matatu niliyoyasema.
Tanzania kuendelea kutumia bidhaa za bima kwa sababu tunaona kwa namna gani zinaweza kumuinua Mtanzania na kuongeza chachu katika sekta kubwa ya uwekezaji. Hivyo kwa nafasi hiyo nawapongeza sana kampuni ya BUMACO Life, vile vile kwa Uchumi Benki kwa sababu ya kutambua uwepo wa bima na kutumia bidhaa za bima kwa wateja wao.